Mimi najua hiyo.
Asante. Basi hebu tusalimiane. Habari ya ODM, si tuko sawa na tuko tayari. Leo hii Mheshimiwa Gladys Wanga, Governor wa Homa Bay, Mheshimiwa Osotsi ambaye ni Deputy Party Leader na Mheshimiwa Junet ambaye ni Minority Leader. Leo hii mimi nimeona jambo katika ODM ambaye sijaiona, na namshukuru Chairman Kazaroho kwa sababu kweli ile mambo yote ambayo imezungumzwa ni mambo ya ukweli. Hiyo yote ni maneno ya ukweli. Mimi sijawahi kuona organization mzuri ya ODM kama hii. Na mimi kwanza kabisa nawatolea kofia kwa sababu ya kufanya nini? Kuwa organized. Asante sana. Ya pili, mama yangu Katange, ukinipiga mimi ni mtoto wako. Hata ukichukua njaragaga, mimi nasema tu pole kwa ile ambayo imefanyika. Sasa ni kuanza. Na unajua hii inaonyesha ya kwamba chair lady ambaye mimi nakushukuru sana, Gladys Wanga, ako very organized. This is an opportunity now for us as a party to be organized. This is an opportunity for us tuingie katika grassroots na tuwe organized. Ndio kweli kuna mambo mingi ambaye dada yangu amezungumza, lakini ile yote ilikuwa inatoka kwa sababu ya disorganization. Lazima unajua, ukipoint finger hivi ukumbuke zile ine zinakuangalia nyuma. Wewe jukumu lako ni nini? Umefanya nini ndio uweze kufanya nini kuwa na hiyo disorganization? Mahali tuko sasa ni mahali ambayo tunatakiwa tuende mbele. Tunasherehekea miaka 20. Ukisherehekea miaka 20, kuna zile vitu ambayo ulifanya vibaya na kule vitu ambayo ulifanya vizuri. Na sasa unatakiwa ufanye nini? Tuende mbele. Lakini nawashukuru sana kwa sababu ya hii organization. Na kuanzia leo mimi mama nimekubali kenye umesema, tutasaidiana. Tutasaidiana. Ninataka kuzungumza zaidi lakini masaa ndio inaenda. Mimi nataka nimwamshe Mheshimiwa Osotsi ambaye ni deputy party leader. Hapa tuzungumze maneno ya chama. Tuangalie maneno ya chama. Nimesikia Mheshimiwa Kazaroho akisema ofisi haijalipwa. Kazaroho, wewe unatakiwa uchukue simu upigie Oduor Ong'wen. Kwa sababu hiyo inatakiwa ilipwe na nini? Na chama. Ama namna gani? Ndio ifanye nini? Ilipe hapo. Sasa hiyo shida ndio lazima tutatua. Ama namna gani? Na wacha okay. Oh, okay, nimesahau. Najua iko hierarchy. Na ndio tulikuwa tunazungumza. Hapa tunaongea maneno ya chama. So Junet, wacha niongea dakika moja ndio ukiongea tuharakishe. Let me repeat it again. Hii organization ni mwanzo. Leo Junet ameniambia siasa imeanza na hairudi nyuma. Venye tumeanza siasa hivi, lazima pia si tujiangalie. Ni nini nafanyanga saa zingine tunawachwa nyuma? Nini nafanya saa zingine ni Olom ndio moja. Okay? Saa zingine ni Ormena ndio ya pili. Ama namna gani? Mo Ormena ndio sabuk? Pamade na nikimen emaitodol ajo mira Enkai ai. Ama namna gani? Neeku ore naa taata, na nataka kuongea bado na Kiswahili juu najua kuna watu ambaye hawasikii Kimasai. Sasa tuanze mwenendo ya kuhakikisha ya kwamba tumepenetrate ndani kabisa ya Narok County yote, tukashika ODM vizuri. Ile mashida yote tulikuwa naye tuzike. Tusameane, tuweze kwenda mbele. Unajua tumeshikana kama broad base sasa. Hii broad base, wacha niwaambie, saa zingine imefika na ndakueleza kwa nini imefika. Kama si broad base hatungekuwa na airport hapa Narok, na airport itamalizika in 9 months time. Nataka mjue hivyo. Kama si broad base, hii maneno ya hii reli haingepita hapa Narok na inakuja kumalizika. Hizo vitu ndio zinakuja kutu benefit. Nataka tutofautishe vitu mbili. Tutofautishe vitu ya nyumba yetu ya ODM. Ile mashida tuko naye na vitu ambaye inazingatia Kenya nzima. Unasikia? Saa hizi tuko mahali mzuri kwa sababu ya ile role wewe umeplay kama nini? Kama delegate wa ODM. Wacha niwaambie kitu ambaye hamjui, na ni vizuri leo nimepata nafasi niwaambie. Kwa hiyo miaka 3, karibu mwaka moja mzima, mimi naendanga tu hospitali kwa sababu ya ugonjwa ambaye nilipata nikipigwa nikipigania ODM.
Na siongeangi sana. Siongeangi sana, lakini bado nasimama kinini kidete. Sasa hii ni mwendo ambaye tumeona vizuri, organization mzuri. Sasa the next meeting itakuwa kwangu, mimi ndio nitagharamia. Ndio tuweze kujadiliana, tuseme sasa tunaingia hivi, tunaingia hivi, tunaingia hivi. Saa hizi nyinyi delegates ni wapya. Na akaraja ya wala dokoya metumoto na gol barata. Ama namna gani? Sasa ni kutoka hapa tutaingia aje tuhakikishe Kilgoris yote tumeseal. Tutaingia aje tuhakikishe Narok South yote tumeseal. Tutaingia aje tuhakikishe Narok North. Tusidanganyane. Iko kaswende kadogo kanaendelea endelea, si iko? Na sasa kama hiyo haiwezi kuja tukitoa kiburi, mpaka tukae polepole tujiulize tunafanya namna gani. Mambo ya ODM sasa iko mrama. Tutashikana vizuri twende mbele. Mambo ya organization sasa tuko mahali. Sasa sisi vijana wadogo wadogo tumefika mahali ambaye tutashikana ndio tuoneshe ile kitu mbaya na ile kitu mzuri. Ama namna gani? Lakini lazima unaji we utafika wapi? Mimi sasa kuongea mingi, lakini leo nasema congratulations. Asanteni venye mmeshikana hivi, tushikane tuende mbele. Gladys Wanga ametuonesha njia, sasa nifanye nini? Tufuate. Ama namna gani? Wacha nimwamshe Mheshimiwa Junet aweze kuja kuongelesha kidogo, alafu niinue wengine. Mheshimiwa Junet, karibu.
Haya, asante sana Senator. ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM. ODM. Asanteni sana watu wa Narok.